Naam, habari kuu katika Amka na BBC asubuhi ya leo, daktari bingwa wa magonjwa ya kuambukiza nchini Marekani aonya hatua ya kuondoa marufuku ya kutotoka nje itasababisha virusi vya COVID-19 kuenea zaidi. Janga la korona duniani lavunja ukimya viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki baada ya kutokabiliana na majanga kwa pamoja kama ilivyo ada. Madereva wa malori makubwa na wanawake wanaojiuza nchini Uganda waitaka serikali iwaingize katika kampeni ya kupiga vita maambukizi ya COVID-19. Ni saa 12 na dakika 16 kwa Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Kwa wananchi wa maeneo mengi ya Tanzania, sukari imekuwa ni bidhaa ghali na adimu kwa sasa. Kilo moja ya bidhaa hiyo kwa kawaida huuzwa kwa wastani wa takriban $1, lakini katika wiki za hivi karibuni bei hiyo imepaa mpaka kufikia $2 katika baadhi ya maeneo. Upatikanaji wake pia umekuwa wa haba, huku hakuna sukari ikiwa ni jibu ambalo limekuwa la kawaida katika maduka mengi ya rejareja mjini Dar es Salaam. Awali nimezungumza na mwandishi mwandamizi wa BBC kutoka kitengo cha biashara Peter Wakaba, ambaye amekuwa akifuatilia kwa kina taarifa hii, nikitaka kujua uhaba huu umesababishwa na nini hasa.
Wajua, shida hii ya sekta ya sukari sio shida Tanzania pekee, bali ni Afrika nzima, tena Afrika Mashariki. Ni kwa sababu nchi nyingi hazijaweza kujikimu kwa kiwango kile cha sukari ambacho kinazalishwa kila mwaka, na tangu jadi serikali zimekuwa zikitoa tuseme leseni za kuagiza kutoka nje. Mpangilio huo mara nyingi unaingiliwa na aidha matapeli, wale vibaraka ambao wanajitafutia, ambao wana mshiko katika serikali na watu mbalimbali, na kwa kawaida wanangojea pale ambapo kutakuwa na shida kidogo, ili waweze kuleta tatizo la kufikisha bidhaa hii madukani na hivyo kuweza kuagiza sukari kutoka nje na kuuza katika bei ya juu.
Serikali ya Tanzania hata hivyo inalaumu baadhi ya wafanyabiashara kwamba wanatengeneza uhaba huo kwa makusudi ili wailangue kwa wanunuzi kwa bei ya juu. Kwa nini sasa ama kwa nini wakati huu na sio kipindi kingine chochote?
Ni kwa sababu wale ambao wanajihusisha katika sekta hii watu wajanja sana, na kwa kawaida sekta nzima ni kama ile sekta ya mafuta tuseme, na kwa kawaida wanaangazia vitu kama majanga, misukasuko ya kisiasa, shida yoyote ambayo itaweza kuleta uhaba kidogo, na wanatumia hilo kuweza kuingilia sekta hii na ili kuweza kupandisha bei na kuweza tuseme kuuza kwa bei ya juu au ghali, na hivyo kuweza kutengeneza fedha zaidi.
Wakaba, korona ama uhaba ama majanga katika biashara wakati mwingine ndio hivyo kufa kufaana, lakini wafanya biashara hakuna chembe ya ubinadamu yoyote ambayo inaweza ikaingia hapo kuona kwamba hili ni letu sote.
Njia ambayo serikali inaweza kuhakikisha kwamba jambo hili liweze kutatuliwa na lisiwe kitu ambacho kinatatiza nchi ni kuweza kutafuta mpangilio wa kuingilia sekta hii na kutumia mkono mmoja au mwingine wa serikali na kuleta na kuuza sukari kwa maduka yale ambayo yataweza kusambaza bidhaa hii kwa ile tunasema direct sales.
Naam, ni Peter Wakaba kutoka kitengo cha biashara BBC. Madereva wa malori na wanawake wanaojiuza nchini Uganda waitaka serikali waingize katika kampeni ya kupiga vita maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini humo, ambamo visa vingi vipya vinatokana na madereva wa malori. Inahofiwa madereva wenye virusi hivyo huenda wakawaambukiza wanawake wanaochangamana nao kimwili sehemu wanakopita. Kutoka Kampala, Ali Mutasa anaarifu.
Vyama viwili cha madereva malori Uganda Professional Drivers Network na chama cha makahaba Lady Mermaids Bureau vimefanya mkutano wa pamoja na waandishi habari Kueleza madai yao washirikishwe katika juhudi za kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Serikali ilizindua mpango wa ruzuku ya chakula hususan kwa yale Rais Yoweri Museveni alieleza kama ya vipato vya rejareja, mfano wa susi au vinyozi, uendeshaji bodaboda, vibarua katika magereji na kadhalika. Makundi mengine yaliachwa nje, moja ya hoja za wakereketwa wa makahaba nchini. Mkurugenzi mtendaji wa Lady Mermaid Bureau, Sanyu Hajra Bate, kanaambia kwa njia ya simu.
The sex workers have not
Wafanyikazi wa ngono hawajanufaika na mpango wa serikali wa ugawaji chakula. Hivyo sasa wanawalenga madereva wa malori na kujihatarisha kupata ugonjwa wa COVID-19, lakini pia kueneza kirusi cha korona kwa watu wengine, kwa sababu wafanyikazi hawa wanapatana na wateja wengine katika jamii wanayoishi. Hivyo tunashirikiana na chama cha madereva wa malori kuona tunaweza kuongea na watu wetu, kwani tunajua namna ya kusonga lugha wanayoielewa, na pia ni wao wanaojua ngoma iliko wanakokaa.
where they live.
Mkurugenzi mtendaji wa chama cha madereva Omongo Ndugu anasema haiwezekani kwa askari kuhamasisha walimu wala dereva wa taksi kuhamasisha wafanyakazi wa afya. Ni wao wanaoweza kuwahamasisha madereva kuasisi wendako na kuwafuatilia safarini ili kuhakikisha wanatii maagizo ya serikali.
Ukimwambia mambo ya social distance, wengine hawaelewi. Hata unajua Kiingereza pia ni shida, wanawafundisha hizo mambo kwa malugha mwenye hawaelewi vizuri. Ukimwambia kwa Kiswahili kama ni Mswahili, ukimwambia kwa Kiganda kama ni Mganda, wale wanaojua Kiingereza pia unamwambia kwa Kiingereza, yani atakuwa kama anakumbushwa.
Imeripotiwa madereva wote watapimwa sehemu wanakotokea kabla ya kuanza safari yao, kinyume na utaratibu wa sasa kupimwa mpakani.
Ni taarifa ya Ali Mutasa. Kwa sasa madereva wa malori makubwa ya kubebea mizigo ama mafuta wanapitia changamoto nyingi kama ulivyosikia taarifa ya Ali Mutasa, wakati wanavuka mipaka katika ukanda huu wa maziwa makuu. Wakati mwingine hujikuta wamezuiliwa katika moja ya mipaka kwa siku nzima. Je, waajiri wao wanafanya nini kuwapunguzia usumbufu madereva hawa na nini kifanywe na mamlaka za nchi wanakotoka? Kulijadili hili asubuhi hii kwa njia ya simu ni naye Abubakar Hussein ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania. Karibu sana Bwana Abubakar.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji, habari za asubuhi.
Naam, na alhamdulillah. Katika kipindi hiki kigumu kutokana na korona, mmekuwa mkiwasaidia vipi madereva hawa kama chama husika?
Sisi kama chama cha wafanyakazi wa malori tumejaribu kufanya semina mbalimbali na madereva wetu, lakini tunazo changamoto nyingi sana kuhusiana na hali halisi iliyopo sasa hivi.
Kwa uchache changamoto zenu ni zipi?
Changamoto zetu kwanza ni hatari yenyewe ya madereva wetu kuambukizwa na korona na kuambukizwa ugonjwa huu wa korona. Lakini pia changamoto za kiuchumi. Madereva wetu wanakwama huku mpakani na wakiwa hawana fedha kulingana na fedha ambazo wanazopewa za kujikimu hazitoshi kujikimu na hali halisi iliyopo.
Chama chenu kina nguvu kiasi gani kuweza kusukuma mamlaka pamoja na kule wanakokwenda ili waweze kufanya kazi zao kwa wakati na staha pia?
Na chama chetu nguvu yake ni kupaza sauti tu kwa serikali na kwa wamiliki kuhakikisha kwamba serikali na wamiliki wanaondoa kadhia hii ya madereva, kwa sababu madereva wana wakati mgumu sana. Zaidi ya hapo, chama chetu hakina nguvu zaidi ya kupaza sauti.
Na stahiki zipi waajiri wa madereva hao, yaani wamiliki wanapaswa kukifanya hasa wakati huu wa korona?
Kinachopaswa kufanywa ni kile ambacho tulizungumzia karibu siku 20 zilizopita. Sasa viongozi wa chama walipaza sauti kuiomba serikali na wamiliki kuhakikisha kwamba madereva hawa wanapatiwa angalau risk allowance au special allowance kwa sababu ya hali ngumu ya kukwama mipakani na kunyanyaswa katika nchi wanazokwenda, hasa ukizingatia kwamba hoteli zimefungwa katika nchi zote wanazokwenda na hawaruhusiwi kupaki katika miji. Wanapopaki wanafukuzwa. Sasa ni lazima wawe na fedha za kutosha.
Naam.
Tulijaribu Naam.
Nitarejea kwako Abubakar. Nielekee kule nchini Marekani ambapo kuna anayefuatilia matangazo ya Amka na BBC. Karibu, unatokea wapi na una mchango gani katika matangazo haya?
BBC, habari ya asubuhi BBC.
Salama salama za kwako.
Nzuri, tashukuru. Mimi ni Kefa Onchiri, niko jimbo la Massachusetts, Boston.
Naam. Karibu sana, una mchango gani katika matangazo haya?
Langu ni kusema ya kwamba kwa kweli Hili janga limetuumiza la COVID-19. Kama huku kwetu Massachusetts tumepoteza watu zaidi ya 5,000 na tunaloliona kweli sio lizuri, ila ni kufuata masharti, tunawe mikono, to keep distance na social meetings ndio zitaweza kuwa ili tuweze kuona ya kwamba hili janga
Naam.
limetoweka.
Asante sana kwa mchango wako kutoka Massachusetts nchini Marekani. Nirejee kwako Bwana Abubakar Hussein. Sasa madereva, kwa dhana tu ya kusikia ni kwamba kile wanakopita wana kituo, wanakutana na akina mama. Taarifa kutoka Uganda tumepata kwamba wanachangamana nao na kujamiiana nao, na sasa mahoteli wanafukuzwa. Itakuwa vipi na mnawasaidia vipi kuepukana na hali ya korona?
Ni unachozungumza kinaweza kuwa na ukweli au si kweli, lakini kikubwa zaidi ni semina. Madereva wanatakiwa kupewa elimu ya kutosha, elimu ya kutosha kuhusiana na swala janga, na janga zima la corona.
Nani awape? Chama chenu kinafanya kazi gani?
Chama chetu kinafanya kazi kubwa, chama chetu kinafanya kazi kubwa kwa sababu hivi ninapozungumza viongozi wako Benako katika wilaya Ngara kulingana na kufuatia hali halisi iliyoko pale ambapo madereva wamekwama zaidi ya siku 8 sasa, na sisi huku tuliko tangu jana na juzi boda ya Nakonde imefungwa. Madereva wetu ambao wanatoka Zambia na Kongo kuingia Tanzania, madereva hawa wamezuiliwa. Tumejaribu kuiomba serikali ya Zambia iwaruhusu madereva wetu warudi, kwa sababu ikiwa hoteli zimefungwa na hawaruhusiwi kuteremka chini ya magari, madereva wetu hawa wanapata tabu ya kukaa na njaa pale.
Abubakar, idara ya forodha inawasaidia vipi ama nyinyi mna ushirikiano upi na wao ili kuweza kufanikisha mambo yakawa mepesi?
Na idara ya forodha imetusaidia kwa kiasi kikubwa. Tumekuwa tukifanya vikao vingi hapa wakishirikiana na sisi kuwasiliana na serikali ya Zambia kuhusiana na kadhia hii, kwa sababu kabla ya hawa madereva wa malori kuzuiliwa, madereva wa magari madogo ya IT, magari ambayo yanayosafirishwa kutoka Dar es Salaam kuelekea Kongo yalianza kuzuiliwa karibu mwezi mmoja sasa, na tulijaribu kushirikiana na idara ya forodha kuhakikisha kwamba tunatatua jambo hili, lakini tumepata uzito mkubwa kutoka serikali ya wenzetu ya Zambia, kwa sababu inaonekana si kwamba wanahitaji kufuata taratibu za kuzuia corona, bali wanachoangalia ni kuweza kuwanyang'anya madereva hawa wa Tanzania wanaotoka wanaopeleka magari Kongo na kuwachukua madereva wa Zambia, ambapo jambo hili haliko kiutaratibu wa kisheria.
Naam. Bwana Abubakar Hussein, endeleeni kupaza sauti na Mungu awanusuru. Basi wafanyakazi wenu wawe salama na maisha yaendelee.